Tukiwa katika chama cha ODM tukiongozwa na Baba the Fifth na tukiwa hapa katika kaunti ya Kakamega chini ya gavana wetu mpendwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, chenye tunasema ni kwamba tunataka tuwe na a peaceful election, tuwe na election ambayo ina amani, na election ya amani inakuja kwa sababu ya uwazi. Watu wamepiga kura kwa njia nzuri, kura zao zimehesabiwa na Kenya mzima inakubaliana na hayo matokeo. Lakini tukianza kusikia mambo ya ballot papers, sijui wanasiasa wengine wako ndani ya mambo ya printing, hiyo inaleta tumbo joto, na hiyo si njema, si mambo mema kwa nchi yetu. Na ndio mimi ninaomba mpendwa wetu mwenyekiti wa IEBC Bwana Wafula Chebukati, Kenya iko kwa mikono yako. Nitakana wewe mwenyewe uhakikishe kwamba kila kitu ambayo inafanywa iko na uwazi. Mtu akiuliza tungependa kuona hii, fungua mtu aone. Mtu akisema nipeleke nione mahali makaratasi iko, mpeleke aone mahali makaratasi iko. Kwa sababu ukisema unaficha, utaki kupeana jibu, basi hiyo inaleta tumbo joto. Na sisi Kenya tumetoka mahali parefu na nchi yetu tumefanya bidii kuirudisha mahali tumefika. Hatungelipenda siasa tena iwe mzozo katika Jamhuri la Kenya. Kwa hivyo ninaomba Bwana Chebukati na washikadau katika tume ya IEBC, tafadhalini mkuwe na uwazi. Na sisi tunasema kama chama cha ODM tutatoa agents ambao wako ngangari. Hakuna karatasi hata moja itaongezwa hapo. Tutakuwa na watu wetu wataangalia hiyo kura. Kwa hivyo kama kuna mtu ana mchezo wake, ajue ya kwamba hiyo mchezo hakuna mahali itafika. Mara hii tunataka kura ya Raila ipigwe kama mvua, inyeshe kama mvua, kwa sababu yeye ni mtu ambaye amepigania Kenya.
Yes. Yes.
Tumejua kwamba ushindi wake umeharibiwa huko nyuma, lakini mara hii kura ya Raila Amolo Odinga itahesabiwa mpaka ya kwanza mpaka ya mwisho, na tutangaze Baba the fifth katika nchi ya Kenya.
Ya Kakamega tukiwa na mkutano na watu wetu wa ODM. Na vile mnatuona tumetafuta kura mashinani. Tumetafuta kura na form ni ODM. Watu wa Kakamega wako kwa Azimio. Kwa hivyo vile tumetafuta kura kwa vizuri hivyo, hatutaki. Sisi tunatengeneza mambo yetu vizuri, alafu ikifika hapo mwisho inakorogwa na wale watu wenye wameogopa mambo ya kura. Sisi tunajua hii Kenya yetu mahali tumetoka. 2007 damu ilimwagika sana hapa Kenya, na sisi hatutaki hiyo kurudiwa, kwa maana vile mambo inafanyika hivyo, wale wa chini ndio wanapata shida kabisa. Wale wakubwa wenye wanapanga hii maneno, hata wanapanda ndege wanaenda, wanawacha mwananchi hapa chini na shida. Hii maneno tunasikia tunasikitika sana. Kama kuna wale wameanza kuprint extra ballot papers na kutaka kuleta mambo kwa hii kura, sisi tunakemea hiyo maneno sana, tunasema ishindwe kabisa. Ishindwe kabisa.
Ishindwe.
Sisi tunasema ya kwamba sisi hapa Western iko locked under Raila Amolo Odinga.
Odinga.
Na tutalinda hiyo kura na tuko tayari kabisa, kwa maana tumeitafuta na wananchi wamesema raundi hii fifth president ni Baba the fifth. Na wanakubali serikali ya Baba na Martha. Na hata saa hii tuko kwa mipango, tunakaribisha Raila Amolo Odinga atakuja Western kutoka kesho akitembea kila mahali, na Jumamosi atakuwa hapa kwa capital city ya Kakamega, na sisi wote tuko tayari kukaribisha Baba kwa bedroom yake. Kakamega ni bedroom ya baba, si namna hivyo? Yes. Na sisi tuko tayari. Asante.
Kidogo tu kumekuwa na malalamishi kutoka kwa wenzenu wa vyama vingine ambavyo wako katika Azimio kwamba hamjawahusisha katika safari ya
Asante sana. Vile Baba anakuja hapa Western, anakuja kama president wa Azimio.
Lakini Azimio iko na watoto wengi na kila mtoto ako na party leader yake. Sisi tuko na party leader wetu, deputy party leader Wycliffe Ambetsa Oparanya. Yeye tunaendelea kupanga kama nyumba kubwa, na ile nyumba ya DAP iko na Eugene Wamalwa, pia wanaendelea kufanya nini? Kupanga. Alafu tena tuko na nyumba ya Jirongo, wanaendelea kupanga mambo yao. Kwa hivyo kila mama anapika chakula, lakini sisi wote tuko tunakaribisha kila mtu kwa hii mpango ya Raila Amolo Odinga.
Yeah. Nafikiria nikiongezea tu, lazima watu wawache malalamiko kwa sababu mnajua Azimio ni coalition party. Na ikiwa coalition party kuna vyama tanzu. Na katika vyama tanzu vile mama amesema viko na party leaders. Sasa kama nyinyi party leader wenu amezembea kuongea na nyinyi na kuwapanga, hiyo ni shauri yenu. That's your problem. So sisi tuko na FCPA Wycliffe Ambetsa Oparanya. Na sisi pia wajumbe tuliingia hapo. Hatukuenda huko kwingine. So mkiwa na your own problems katika nyumba yenu. Sasa kuna mwanaume atakuja kwa nyumba yako akwambie bibi yako atalala akiangalia huku leo. Hiyo si atakuwa ashachukua huyo mwanamke.
Na kuongezea, mimi nataka kusema hivi. Wale wa vyama zingine wenye wako kwa Azimio, wengine wanaendesha uvumi ya kwamba sisi tunafanya zoning.
No.
Sisi hatujafanya zoning. Kila mtu akuje atafute nini? Kura. Kuna wale wameogopa mambo ya kura. Sasa wanaendelea kila siku kusema oh, Oparanya anafanya zoning. Hakuna zoning. Saa hii kila mtu anaenda kwa kiwanja na sisi tuko tayari. Na sisi watu wa ODM tumejipanga nyumba yetu na tuko tayari kuchukua viti hapa Kakamega County. Na wale wengine wasiwe na hofu, tukutane wapi? Kwa debe. Tukutane nao kwa debe. Hakuna mtu atakuwa zoned out. Feel free, enda tafuta kura yako. Tukutane hapo mbele.
Same same. Mimi naitwa Shioso Gildon kutoka South Butsotso. Na tunasema kwamba raundi hii kura ya baba tunaenda kuilinda. Wale ambao wanafanya printing ya extra ballot papers sijui wataingiza aje kwa polling station, kwa sababu tumejipanga na kura tunaenda kuilinda, hata kama inamaanisha tukesha kwa polling station, we will do it. So wale wakora kama wameogopa mambo ya kura waseme mapema, lakini mambo ya kwenda kuprint extra ballot papers ya kwamba wakuja walete ujanja, huo ujanja raundi hii hautawezekana. Wacha niwaambie kwamba hautawezekana, kwa sababu kura ya baba hapa Lurambi ambayo ni capital city ya Kakamega County inaenda kulindwa 24 hours.